Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Wapenzi wa watazamaji wa Qiblatain Online, tunaendelea na somo letu mtazamo wa Uislamu juu ya janga la korona. Kama tulivyosema katika sehemu ya kwanza iliyopita ni kwamba Uislamu hauzungumzii tu korona, bali magonjwa yote ambayo yanafanana au majanga yote ambayo yanafanana na korona. Tukiendelea kufafanua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukitazama yale mambo ambayo Mtume alitahadharisha katika uhalisia wake na jamii zetu namna zinavyoishi, moja kati ya mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, itakapofikia watu wa mwisho wa umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakapoanza kuwalaani, kuwashutumu, kuwakejeli, kutowathamini waliokuwa kabla yao, basi hili nalo ni moja, tena inawezekana likawa ni kubwa katika mambo ambayo yanaweza kupelekea kupata watu majanga kama haya. Sasa tukitazama uhalisia wa hili katika maisha yetu sasa hivi, jamii yetu inavyoishi, ndugu zangu, sisi sote ni mashahidi. Wapo wanazuoni ambao Mwenyezi Mungu awarehemu, wametangulia mbele za haki, walifanya kazi kubwa sana kuhusiana na dini yetu tukufu, dini ya Kiislamu. Wamefanya kazi kubwa ya kufundisha, kuandika vitabu, kazi zao mpaka leo hii zinanufaisha vizazi na vizazi. Lakini cha kusikitisha na cha ajabu, wamezuka watu leo hii wakiwadhalilisha wanazuoni hao, wakiwashutumu, wakiwatoa faida kwamba hawana maana yoyote. Mtu anadiriki kusema kwamba nani Imam Shafi, nani Imam Shafi? Hawa ndio watu ambao wameigawa dini, wamewagawa Waislamu. Haya ndugu zangu katika imani, sihitaji kuyasemea sana, sisi sote ni mashahidi. Tunaona vikundi vya watu wakiwasema vibaya wanazuoni waliokuwa kabla ya hao waliopo sasa hivi. Sasa haya mambo yote kwa ujumla yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yatakapokuwa yametokea na yamekithiri kwa wingi, basi Mwenyezi Mungu ndo analeta majanga kama haya pale aliposema falyartaqibu arrihatul hamra, arriha wasubiri au wangojee kwamba utakuja upepo mwekundu, ambao upepo mwekundu tafsiri yake ni maradhi ambayo yenye kuambukiza na ambayo yanasambaa kwa kasi. Ndugu zangu katika imani, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni onyo na ni tahadhari kwamba watu watakapoona vitu kama vimekithiri, wale wanaojua wachukue hatua za haraka kuyadhibiti mambo haya, ili kumuomba na kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aondoshe ghadhabu zake. Na kwa kweli tukitazama na tukifanya tathmini haya yanayotokea sasa hivi ni kwamba Mwenyezi Mungu ameghadhibika, lakini juu ya kughadhibika kwake bado Mwenyezi Mungu anatutanabahisha, anatuzindua, hajaamua hasa kutuangamiza. Hajaamua hasa kutuangamiza. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeamua kutuangamiza, angetuletea ugonjwa ambao nisbatul wafa ingekuwa 100%. Idadi ya vifo vya wale ambao wana kila anayepata ugonjwa huu ingekuwa 100%. Maana yake ingekuwa kila anayepata ugonjwa basi anafariki, kila anayepata ugonjwa anafariki. Lakini mpaka sasa tunaambiwa nisbatul wafa ni 3%. Yani nisba ya vifo kwa wale wanaopata maambukizi ya ugonjwa huu ipo kati ya 3%. Wengi wanaopata ugonjwa huu, na hasa katika ile awamu ya kwanza, ilikuwa wengi wanatibiwa wanapona. Labda kuna mabadiliko kidogo katika hii ambayo inaitwa awamu ya tatu au wimbi la tatu, ndio tumeona idadi ya vifo inaongezeka. Bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa maonyo. Inawezekana nisba al-wafa ilikuwa 3%, 3% katika 100. Watu hatujajirekebisha, tukaona ni ya kawaida, miziki watu waendelea kuipenda, masuala ya zaka watu bado hawazinduki katika hili. Ndio maana sasa hata nisba wafa sasa imekwenda inaongezeka. Tumeambiwa sasa imekuja awamu ya tatu. Awamu ya tatu ni tofauti na awamu ya kwanza. Maana yake sababu bado hatujazinduka, tunaona kitu cha kawaida kitapita tu. Wallahu aalam, sijui huko mbele tunakokwenda kama tutaendelea kunyamaziana kimya, tuendelee kutanabahishana, kuzinduana kwamba turudi kwa Mwenyezi Mungu, inawezekana hata nisbatu wafa pia vile vile ikaongezeka. Sasa nikizungumzia zile swala la pili kwamba Uislamu unasemaje inapokuwa limetokea janga kama hili. Maana tumeona sababu ambazo zinaweza kupelekea akatokea majanga kama haya, lakini limekwisha tokea sasa. Uislamu unasemaje? Kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtakaposikia kwamba ugonjwa wa ambao unafanana kabisa na ugonjwa kama huu wa korona ambao maambukizi yake ni ya kasi na kwa hewa tu, Mtume anasema mtakia kwamba ugonjwa wa tauni umeingia eneo fulani, mji fulani au kijiji fulani au nchi fulani, fala tadhhabu ilaiha au kuluha, basi msiende huko.
Maana yake wale ambao wako mbali leo wasiende katika eneo hilo. Kinyume chake ugonjwa huo katika eneo lenu, katika wenu, katika nchi yenu, basi msitoke kwenda kuambukiza. Huu ndio wa Uislamu. Maana yake hata huu ugonjwa ambao ugonjwa linasumbua dunia nzima sasa hivi, sote tunakumbuka lilianzia wapi na lini. Tunafahamu mpaka limepewa jina la Uviko 19, maana limeanza 2019, lakini pia vile vile lilianzia eneo moja, jimbo moja, ndani ya nchi moja, katika jimbo la Wuhan kule Uchina. Kama zingezingatiwa taratibu na sheria za Kiislamu, maana yake leo hii tungekuwa tunazungumza habari ya korona kwamba iliwahi kutokea katika jimbo fulani la Wuhan huko nchi ya China mashariki ya mbali, kama zile taratibu za Kiislamu zingefuatwa. Kwa hiyo Uislamu umetahadharisha kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea kutokea majanga kama haya ni moja, mbili, tatu. Tahadhari hii maana yake wanaofahamu wakiona kuna dalili ya kukithiri kwa mambo haya, basi wachukue hatua kuwatahadharisha watu wengine, ili tusije tukafika kwamba Mtume alisema faliyartakibu, basi wasubiri. Sasa viashiria vikishaanza kuonekana kwamba watu hawatoi zaka, mali za watu zinaporwa, miziki inapendwa kuliko kawaida, watu sasa hivi wanatukana wa zamani, watu wanadharau wazazi wao. Haya yakikithiri katika jamii, wale wanaojua wachukue hatua za haraka kudhibiti mambo haya. Ili pale aliposema Mtume kwamba wasubiri upepo mwekundu, huku katika kusubiri iwe ni katika kutahadharishana, tutahadharishane tusije tukafika katika balaa hilo. Yawezekana ni bahati mbaya kwamba ili halikufanyika au lilifanyika sauti ikawa ni ndogo, sauti ya ibilisi ikawa ni kubwa zaidi, ndio maana leo tumefikia hapo tulipofikia. Majanga, tatizo linaendelea kuwa kubwa siku hadi siku, na yawezekana hata baada ya kutokea pia vile vile namna ya usemaji imekuwa hata likisemwa inasema labda inazungumzwa kwa lugha iliyokuwa nyepesi ya kawaida hiyo moja, lakini upande wa pili katika upokeaji pia vile vile watu wanapokea kama mawaidha yalivyokuwa mengine. Unaweza ukasimama sehemu ukatoa mawaidha, kuwaonya watu, kuwatahadharisha watu, watu wanasikiliza kama vile mazoea. Hakuna ambaye yuko tayari kubadilika. Watu hawabadiliki, wanakusikiliza, wakitoka hapo watu ni wale wale, tabia ni zile zile, mambo ni yale yale, watu hawabadiliki. Yawezekana watu walizungumza, watu walisema, lakini kwa kuwa tu mioyo ya binadamu imeingia ugumu, basi hawakuchukua hatua yote ya kubadilika. Ndio maana tunaona sasa korona imekuja awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, wallahu aalam itakuja mpaka awamu ya ngapi na zitakuwa zina uzito gani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anayejua. Kwa hiyo niwaombe na niwaase ndugu zangu katika imani, turudi katika mafundisho ya dini yetu tukufu, kwamba baada ya kuyajua yanayosababisha majanga kama haya, hebu tutazame tulijikwaa wapi na tufanye marekebisho. Tuanze kuzirekebisha nafsi zetu, lakini na wapendwa wetu wanaotuhusu na jamii nzima kwa ujumla. Wazungumzaji tuendelee kuzungumza, tuendelee kupaza sauti, lakini wasikilizaji pia vile vile, unapoambiwa jambo basi badilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi hali mbaya walionayo watu mpaka wao wenyewe waamue kuanza kubadilika. Pale tunapoamua kuanza kubadilika, ndipo Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha hali ikawa si hali iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo nitumie fursa hii ninapokwenda kuhitimisha kwamba tatizo tulilonao sasa hivi hakuna njia isipokuwa kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zipo juhudi, zipo jitihada kubwa zinafanyika za kibinadamu, hatuzipingi, lakini kubwa zaidi ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwisha tahadharisha, yatakapokithiri haya tuliyoyataja, basi subirini hili tulilonao sasa hivi. Haya ni matokeo ya kwamba haya yamekithiri na hapakufanyika jambo, na kama walifanyika basi ni kwa sauti dhaifu sana. Ndio maana tumefikishwa hapa tulipofika, na hatuwezi kuondolewa hapa mpaka tuamue sisi wenyewe kuondoka kufanya juhudi. Wasemaji tuendelee kusema, lakini wasikilizaji pia vile vile waamue na waazimie na wachukue juhudi za maksudi kabisa kubadilika na kuyaondosha haya. Huenda laala asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuondoshea janga hili.